Kituo cha mpango wa viongozi vijana wa Afrika YALI kimezinduliwa rasmi hii leo katika Chuo Kikuu cha Kenyatta. Chuo hiki sasa kitakuwa kitovu cha mpango huo katika nchi za Afrika Mashariki. Akizungumza katika uzinduzi huo, mkurugenzi katika shirika la USAID hapa nchini na Afrika Mashariki, Mark Andrew Misick, ameitaka serikali kuzingatia na kuwekeza katika uongozi wa vijana.
The same ministry. Welcome, Daktari.
Shirika la USAID limezindua kituo cha mpango wa kuimarisha uongozi wa vijana Afrika Mashariki YALI katika Chuo Kikuu cha Kenyatta. YALI ilizinduliwa na Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama kama juhudi za kuwekeza katika kizazi kijacho cha viongozi wa Afrika. Kwenye uzinduzi huo, mkurugenzi wa shirika la USAID Mark Andrew Masick amehimiza serikali kuimarisha uongozi wa vijana.
And what we viewed as what Kenya needs is that Kenya needs a much stronger government, a much stronger business sector, and a much stronger civil society, including the university system, to work together in some kind of synchrony and some kind of harmony to really advance progress for Kenyans.
Mark Andrew aliahidi kuwa shirika la USAID litashirikiana kwa pamoja na Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa kutoa ufadhili ili kuhakikisha kuwa vijana wanapata mafunzo ya uongozi bora na kubadilisha jamii wanazotoka.
As youth, maybe 70% of the population, but for them to have a voice, that amorphism has to have some kind of structure. And so where is that structure? We've been working on that over the last 10 or 15 years in Kenya. We've set up networks. The 21st century, 20.
Uzinduzi huo pia ulihudhuriwa na viongozi mashuhuri kutoka Wizara ya Elimu, akiwemo Katibu Msimamizi Wizara ya Elimu Sarah Ruto aliyemwakilisha Profesa George Magoha, pamoja na Katibu Mkuu Idara ya Jimbo la Elimu na Utafiti wa Vyuo Vikuu Balozi Simon Nabukwesi. Sarah Ruto akitoa changamoto kwa Chuo Kikuu cha Kenyatta kutumia nafasi hiyo.
We must also do things. So while it is nice for somebody to come from outside with very good intention to do something, it is also very disempowering. It is important for us to do. In doing, you learn. That experience builds you. So thank you, Mark, for having stated that this new program will be one in which Kenyatta University, together with others, in partnership, you must do. But it means you have to succeed.
The university has engaged with large number of stakeholders in promoting enterprise development in all our programs. The university currently runs several programs aimed at youth leadership and economic empowerment. In other words, we are not just starting, we have been doing it.
Viongozi vijana waliopata mafunzo ya YALI awali walipata nafasi ya kuonyesha hatua ambazo wamepiga baada ya kuelimishwa na kupata msaada kutoka kwa mpango huo.
Chancellor of this university, Professor.
Nchi za Afrika zinazofaidika na mpango huu wa kuimarisha uongozi wa vijana YALI ni pamoja na Burundi, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Rwanda, Somalia, South Sudan, Sudan, Tanzania na Uganda. George Mapesa, Runinga KU.
Asante sana George Mapesa kwa taarifa hii.